Kwingineko, wafanyabiashara mjini Nakuru wanalalamikia kutapakaa kwa taka na maji taka katika maeneo ya kufanyia biashara. Wanahofia kuwa huenda hali hii ikasababisha mlipuko wa kipindupindu iwapo serikali ya kaunti haitawajibika. Kutoka Nakuru, mwandishi wetu mpya kabisa huyu ni Marian Nyambura anatuarifu zaidi.
Naam, shukran Babu, kama ulivyosema ni kweli wanabiashara hapa wanalalamikia hali mbovu ya mitaro ya maji, wakisisitiza kuwa hali ya afya iko hatarini haswa wakati huu wa msimu wa mvua. Na moja kwa moja ningependa kuungana na wanabiashara, baadhi ya wanabiashara watueleze changamoto zao. Shukran kwa kuungana nasi, tueleze shida ni nini?
Majina naitwa Francis Mwangi. Shida yetu ni hii mitaro ya drainage hapa Nakuru, haswa kwa hii mtaa wa Kenyatta Lane. Imegubikwa na uchafu, maji hayasongi, ilhali wananchi wanalipa tax, tunalipa pesa ya drainage pamoja na ile pesa ya maji, na hatuoni kitu yoyote ambayo inaendelea katika haya maneno ya kusafisha mji.
Shida imekuwa nayo miaka ngapi?
Hii shida imekuwa hapa kwa miaka yote hii kwa sababu haya maji hayasongi, na tunashindwa watu wa environment hapa Nakuru wanafanya kazi gani? Kwa sababu hii ni kitu ambayo inaonekana na kila mtu mwenye anapita. Ilhali hii kitu hii mitaro inalea umbu wengi sana, wanauma watu huku na wanasababisha magonjwa ya malaria. Yeah.
Shukran sana. Wacha tuungane na baadhi ya wanabiashara wengine watueleze changamoto zao.
Mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru, kwa jina najulikana kama David. Tatizo moja ambao siku hizi tunaona linapata ni kwamba hatu feel the purpose of development, kwa sababu kama county government tunasikia kuna pesa mingi sana zinakuwa devolved, lakini kila siku tunakuta tuna matatizo, sababu kunaona kama uchafu kama huu ni kitu ambacho ni drainage inaonekana kwa macho, ambacho kwa muda mrefu unaona inaonekana. Sasa hivi nikipaki gari yangu hapa bila kulipa tax hiyo ya county council, gari yangu inafungwa moja kwa moja, lakini it is not reciprocated to the service. Sasa hiyo ni tatizo kubwa ambao tuko nalo, na tungeomba angalau tuelewe ni kwa nini sasa ilikuwa devolved, kwa sababu mambo mengi ambao hela nyingi tunazozitumia hatuoni faida kwa zile hela, na tukiangalia kulingana na budget tunakuta kwamba wanapewa hela nyingi sana, lakini reciprocate kwa mwananchi wa kawaida hatuoni umuhimu sasa, kwa sababu tunaumia. Ukiangalia hata kama ni tatizo kama shimo lingine liko pale kwa barabara bado lipo na ni kitu kidogo ambacho linaweza likarekebishwa kwa muda mfupi tu. Sasa tungeuliza the county government, Honorable Bwana Lee Kinyanjui, our governor na the council na county government yote, tafadhali mtushughulikia kama mwananchi, kwa sababu tunawajibika katika hali ya kulipa leseni za biashara, tunawajibika katika kulipa mpaka chochote kile ambacho county government inauliza, lakini swala letu ni moja, mbona haliletwi kwa mwananchi wa kawaida? Yaani imekuwa ya kwamba mwananchi ni kukamuliwa, lakini yeye mwenyewe halishwi. Kwa hivyo sasa hiyo katika hali hiyo tunaumia. Ukiangalia hata harufu mbovu, hii ni hoteli iko hapa karibu. Ukiangalia pale unywe chai hauwezi ukanywa kwa sababu kuna harufu mbovu, uvundo mbaya ambao unatoka hapa. Ukiangalia hata kama hapa ni stage, ukija hapa hata unaweza teleza hapa na ukaanguka. Ukifunjika wewe mwenyewe hakuna mtu ambaye ni wa kukushughulikia, lakini ikifika katika hali ya malipo unastahili ulipe. Sasa tungeuliza kwa nini hatusaidiki kama mwananchi wa kawaida? Ni kwa nini ambao hela tunazozitoa hatuzioni kwetu sisi kama matumizi ya mwananchi wa kawaida? Hiyo ndio swali ambao na tungeomba sana gavana wetu, kama unatusikia, tafadhali. Nakuru tunaona inataka kufanyika kuwa city, lakini city gani ambayo itakuwa na uchafu mpaka katikati ya jiji yenyewe? Kama yeye ukiangalia hapa, hii ni Kenyatta Lane. Ukiangalia hapa tuko karibu katikati ya mjini na uchafu kama huu, ufundo ambao unaonekana. Sasa tunaomba ni kwa nini sasa hatusaidiki kama wananchi wakati tunawajibika katika mambo yote ambayo ni matoleo mwananchi anahitajika. Ukiangalia hata kama ni bodaboda sasa hivi kuna mzunguko, kuna kulipia kila chochote, lakini hakuna hata na shedi kidogo angalau wapakie hapa ama wafanye hiki. Kwa hivyo tungeomba tusaidiwe. Haya.
Shukran sana. Na Babu, kama ulivyosikia, wanasisitiza kwamba lazima serikali ya kaunti ya Nakuru ishughulikie swala hili ili waweze kupata maeneo mapya ama maeneo nzuri ya kufanyia biashara. Kwako studio.